Ingawa ni siku ya huzuni kubwa sana kwa upande wangu, sababu mashekhe waliotajwa asilimia kubwa kuanzia shekhe wa mkoa, mufti na wengineo, tulikuwa na msiba mzito wa leo kufiwa na mwalimu wetu, shekhe wetu, rafiki yetu Sheikh Hamisi Pesa Mbili. Lakini muda ambao natoka msibani sikwenda Mbezi kuzika, shekhe kaniambia nije. Napigiwa simu naambiwa mdogo wangu, mwanafunzi wangu, na yeye amefariki dunia adhuhuri hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo nimekuja kuwawakilisha hawa mashekhe, lakini kuiwakilisha nafsi yangu nikimaliza na mimi nikapange msiba wetu kesho. Lengo ni nini? Kuja pamoja nanyi kushiriki. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi anayoitaja Imamu Tirmidhi katika sunani yake anasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an umrihi fima afnahu. Sote hapa kila mmoja anasoma, lakini lazima awe na malengo. Malengo yako katika kusoma, soma kwa ajili ya akhira yako. Tunaona walimu zenu hapa ambao wamewasomesha, na mimi ni walimu zangu, kwa sababu Sheikh Mzirai mimi kuna mambo nasoma kwake. Tumekuwa na kasumba mbovu wanadamu, baadhi ya Waislamu, kwamba sadaqatun jaria, ile elimu yenye kuendelea ni alhamdulillahi rabbil alamin qul huwallahu ahad peke yake. La, bali hata walimu wenu hawa wanaowafundisha maisha yenu wanawekeza sadaka kwa ajili ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo siku ya Kiyama mtu hatoinua mguu wake hata yusala an umrihi fima afnahu, mpaka ataulizwa umri wake ameumaliza vipi. Hawa walimu mnaowaona wamefundisha pengine wazazi wetu, Alafu tena leo bado wao wanaendelea kuwafundisha na wataendelea kufundisha. Pale ambapo watakufa wakiwa wanafanya ibada, watamwambia Mungu, nilimaliza umri wangu kwa kufundisha jamii ya Watanzania. Jambo la pili, mtu ataulizwa wa an ilmihi fima faala fihi, ataulizwa kuhusiana na elimu yake ameifanyia nini. Wote ni wasomi nyinyi. Mwenyezi Mungu ajalie tutakuwa na viongozi katika nyinyi. Mwenyezi Mungu anusuru, pengine kuna wezi wapo katika nyinyi. Mwenyezi Mungu anusuru, kwa lugha ya kisasa, pengine kutakuwa na wadangaji katika nyinyi. Mungu awanusuru na hayo. Nini maana ya kuzungumzia kwamba elimu mtu ataulizwa siku ya Kiyama? Elimu ambayo mtu ataulizwa siku ya Kiyama si ile elimu kwamba Qur'ani ulisoma vipi, hadithi ulisoma vipi. Lazima mtu ataulizwa ulikuwa ni mwanasheria, je, katika uanasheria wako uliwahukumu wangapi kimakosa na uliwatia wangapi katika matatizo, uliwadhulumu wangapi? Na nyinyi wafanyabiashara mjao, mtakaokuja, mtakaoalikwa, mtakaoajiriwa katika mataasisi na sehemu mbalimbali, mtaulizwa elimu yenu mlitumia kuongeza sifuri au elimu yenu mlitumia kunufaisha jamii. Hali ya kiuchumi kila mmoja anaona namna ilivyo ngumu, na nyinyi ndio mnatumika baadaye kuja kukwamua watu katika hali hii. Kwa hiyo tambua elimu yako unayosoma leo, siku ya Kiyama hutonyanyua mguu mpaka uulizwe, babako alikupeleka shule kuanzia mwanzo mpaka mwisho, elimu yako uliitumia vipi? Kwa hiyo ninawaomba kina mama, kina baba, mjitahidi elimu zenu zitumieni kwa faida. Msitumie elimu zenu kuibia serikali, msitumie elimu zenu kuwaibia walala hoi. Yaani kila siku mkawa mnabuni plani tu, tuzidishe hiki tuzidishe hiki. Hapana, bali tumieni elimu zenu ili Mwenyezi Mungu akiwauliza muweze kujibu vizuri. Lakini jambo la tatu, mtu ataulizwa wa an jismihi fima abalahu, mtu ataulizwa mwili wake ameuchakaza vipi. Yaani umeishi katika maisha, mwili wako uliuchakaza vipi? Kuna watu leo miili yao inachakaa kwa uzinifu.
Akiamka asubuhi, meseji ya kwanza kusoma ya demu. Anapolala usiku, meseji ya mwisho ndiyo dua ya kulalia hiyo. Anamuaga demu, ndiyo dua ya kulala, analala. Na watu kama hawa huambii kitu. Inawezekana akawa ni mwanachuo, anamdanganya babake, baba kuna 1 2 3, akiingiza mkwanja laki, laki mbili, anaenda kuongwa mwanamke. Kwa hiyo kuna watu wataulizwa, miili yenu mliichakaza vipi? Ulitumia mwili wako kuuchakaza katika maasi, unanasa bwana, hapa upiti. Ulitumia mwili wako kuuchakaza, asubuhi ukiamka ibada, umemaliza ibada, umekuja kusoma. Kusoma ni ibada, eh? Shekhe alisema Arrahmanu allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan. Angalia vilivyotofautishwa, Arrahman alafu tena allama alquran, Quran kitu kando, alafu tena baadaye allamahu albayan. Ubainifu ndio huu ambao nyinyi mnauchukua sasa hivi, kwa maana Uislamu haukufungi elimu ya dini tu. Yaani Muislamu awe qala Allahu Ta'ala qala Rasulullahi, aisee, uso Uislamu huu shamba. Lazima Muislamu ukimgusa kwenye sekula wa moto, ukimgusa huku wa moto, ikitokea bahati mbaya basi ndio vile tena. Lakini pia tuheshimiane katika taaluma. Mtu wa mahesabu anatakiwa amuheshimu mwanasheria, mwanasheria amuheshimu mtu wa mahesabu, lakini pia mtu wa mahesabu amuheshimu imamu. Sio itokee tu kwa kuwa unajua Kiingereza una Google, bwana fatwa Arafa tunafata mwezi mwandamo wa kimataifa mwezi gani? Yaani kwa kuwa unajua Google itakujibu, unaingia una search, alafu tena umesoma mahesabu, unakuja unafutu fatwa swala la kifiki hili haliwezekani. Sawa sawa, leo aliyosoma fikihi hesabu hajui, alafu tena aje aajiriwe katika kitengo, yani wewe mwenyewe unashangaa, hapa kuna ubadhilifu unafanyika. Kwa hiyo tutaulizwa miili yetu, ujana wetu tumetumia vipi? Muda ndio huu. Mmoja katika wasomi anasema time is nothing but event. Muda si kitu. Yaani inawezekana mtu anajiuliza muda ni nini? Katika dini tunaambiwa alwaqtu kasayf, muda ni kama upanga, usipoutumia unakutumia. Lakini huyu bwana anasema time is nothing but event. Muda si kitu chochote isipokuwa muda ni yale matukio unayoyafanya. Leo hapa tupo kwenye tukio la historia, ili tukio ndio muda wako unautumia. Kwa hiyo unafundishwa kila siku uwe mtu wa matukio mawili. Uwe na matukio, leo nimeingiza faida katika dini yangu, uwe na tukio, leo nimeingiza faida katika dunia yangu. Ukiwa hujui kucheza na matukio, umeshindwa kutambua muda. Leo kuna watu wakiamka asubuhi, anatia bando, anaanza kumsachi Mange Kimambi asubuhi mpaka jioni. Akitoka mchana anamsachi Kigogo asubuhi mpaka jioni. Akitoka kwa Kigogo anaingia Diamond, kanunua gari aina gani, anaangalia Alikiba leo kavaa kitu gani, asubuhi mpaka jioni anamaliza bando kipumbavu tu kabisa. Alafu tena mtu kama huyu ndo anakuja anapiga kelele baadaye, bando zimepandishwa bei, zishushwe. We bora upandishiwe bando kwa sababu hujui hata matumizi ya bando. Kwa hiyo tunatakiwa tuchunge muda. Una tukio gani ulilolifanya? Ukimaliza tukio la mitihani unaingia uraiani. Ukiingia uraiani kuna mawili, ufanikiwe kuajiriwa ama ufeli kuajiriwa. Wasomi mpo wengi sana. Leo chuo hiki kuna mahafali wengine wengine wengine, lakini nafasi za ajira katika nchi ni chache sana. Ndio pale umekosa ajira, rudi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasemaje? Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Yaani ukishaona nimekosa ajira na elimu ninayo, sio usubiri makaratasi yako ya kufanikishe ufanikiwe. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, babako ana kiwanja Chanika, nenda Chanika kapande bamia uje kuuza kipindi unafuatilia mipango. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, nyumbani kwenu kuna uwanja mkubwa, Nunua kuku, anza ufugaji wa kuku, ndio famshu fi manakibiha, sio usubiri tu kuajiriwa. Nina mtu mmoja mimi ambaye amesoma taaluma yake mashallah yuko vizuri, lakini alikuwa anahangaika kutafuta kazi miaka na miaka. Akaja akanishauri, nikamwambia sikia, mimi mwenyewe hapa nilipo magumashi, taasisi nilizokuwepo zote magumashi, nakupa idea moja, pweza sasa hivi wanalipa, nenda kanunue pweza, alafu tena ukishafanya biashara ya pweza angalia maisha yatakuwaje. Aliniangalia afu akasema, da, mimi na magamba yangu niuze pweza? Kaambia ndo shauri niliyokupa, una khiari kuupokea na kuuacha. Yule bwana alikubali. Alikuwa akiuza pweza, vikipita videmdemu hivi anageukia pembeni hivi, hapo hapo buku. Wewe bwana unatuuzia sisi. Kuna kipindi wallahi nawaambia si watani wala kuwachekesha, ilikuwa inafikia hatua anauza anakimbia anamwachia mtu, oya yule dem pale mimi simuuzii bwana, kamuuzie wewe. Sasa hivi ninavyokuambia kauza pweza miezi miwili. Kumbe Mungu alikuwa anataka amuone kuhangaika kwake. Kauza pweza miezi miwili, sasa hivi ni muajiriwa ndani ya kampuni ya Azam. Anafanya kazi katika kitengo cha Azam TV. Kwa hiyo maana yake nakupa idea gani? Ukiona maisha uajiriwi, basi usilazimishe ajira. Walladhi ja'ala lakumul ardha dhalula famshu fi manakibiha. Manakibi sio mjini, yote tupambane Kariakoo mpaka masoko yanatungulia. Famshu fi manakibiha, wengine nendeni Mbande, wengine waende Chamanzi, wengine waende Morogoro, sio wote tulazimishe kuwa hapa mjini. Na jambo la mwisho nimalizie kusema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema mtu ataulizwa wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mali zake mtu ataulizwa siku ya Kiyama alizichuma vipi na amezitumia vipi. Hapa nyote watu wa mali, wote mmesoma mambo ya mahesabu, yani nyinyi mna mipango ya kuiongezea nchi pato, sio kwa kuzidisha mapato yale katika zile tozo sijui nini. Nyinyi mnaweza mkaja na idea mbadala, sawa? Lakini nyinyi sasa elimu yenu mtakuja kuulizwa mliitumia vipi. Alafu mwisho wa an malihi min aina iktasabahu, lazima tujiepushe na haram katika mapato yetu. Ukiajiriwa usimuibie muajiri wako, siku ya Kiyama utaenda kuulizwa, yauma yajma'ukum liyaumil jam'i dhalika yaumut taghabun, tutateseka huko. Leo vijana wengi wamekuwa watu wa kubeti tu. Umemaliza chuo unakaa mtaani, na mpango na mchongo nafuatilia. Ukiamka asubuhi unaenda chumba cha mtihani tena. Chumba cha mtihani cha kubeti mnakijua? Wanapewa zile karatasi, akishapewa karatasi mtu, timu ziko China, timu zipo Ulaya, anaanza kupiga ramli. Huyu atashinda nampa nomo, huyu nampa kepu, huyu sijui nampa hivi, ndo maisha hayo. Na kuna watu wanaishi asubuhi, wallahi billahi nawaambia, asubuhi mtu anaingia katika chumba cha kubeti, anapewa karatasi mpaka unamuuliza, hivi wewe unarudi tena darasani? Mimi wanafanya ziara. Mimi shekhe anaposema ni balozi wa Tisona, Tisona kweli. Mimi natoka naenda kijiji na kijiji, naenda mtaa mtaa. Mimi dawa yangu haichagui, mimi mtu wa vijiweni kweli kweli. Mimi naingia kwenye kila eneo unavyoniona hapa katika kulingania Uislamu wangu. Naingia chumba wanachobeti wale watu, yani mtu anatoka jasho kuliko alivyotoka jasho kwenye mtihani wa form 4. Namuuliza unachofanya nini? Anaambia shehe, timu mechi zilizopita alipigwa mechi mbili kashinda mechi moja. Hapa nataka nimwekee kepu. Ehe, niambie kepu ndo nini? Ananipa elimu sasa. Kuna mwingine anaweka eti timu zisifungane, timu hivi. Ndo mnaposikia kuna watu wamekufa kwa ajili ya mipira, kuna wengine hawafi timu yake imefungwa, kuna mwingine anakufa kaweka mzigo wa maana. Kwa hiyo nyinyi mtakapomaliza maisha ya shuleni, mtapoingia mitaani, kubeti sio kazi, kamari haramu jamaa. Kubeti mtakuwa wezi. Nachunguza watu wengi wanaobeti ni wezi waliotoka mavyuoni. Umeona hela babako ya kula imekaa vibaya, unakwapua, baadaye housegirl anaanza kuchunguzwa, wanafukuzwa wafanyakazi wa ndani, kumbe mwizi wewe unaebeti. Kwa hiyo lazima tuepuke haramu. Alafu tena tutaulizwa min aina iktasabahu, tumechuma vipi, wa fima anfaqahu, na tumetumia vipi. Wanaume wengi sisi mabwege, mimi bwege.
Mimi mwenyewe bwege. Naweza nikakwambia babangu pia pamoja marehemu bwege, babu yangu bwege, yani wanaume mabwege. Unajua ubwege wetu uko wapi? Ubwege wetu upo kwa watoto wazuri hawa. Sawa? Na hata hawa kina mama ukiwauliza, kila mama hapa mumewe bwege. Yaani utakuta mwanaume anahangaika anahangaika katika mitaa. Leo babako ukienda unaweza ukakuta anatukanwa matusi ya ajabu ajabu. Yaani babako ataitwa mwanamke, atatukanwa kila tusi, lakini hewallah zile pesa akichukua anapeleka wapi? Anapeleka kwa mamako, si ndio eh? Hata MC wetu huyo. Hata yeye bwege mwenzangu huyo. Kwa hiyo kitu kinachohitajika, mapato yetu yale tuyachunguze. Tunapopata pesa basi ubwege uwe kwa wake zetu, sawa eh? Bwege aliyokuwa mzuri, yale matumizi akipata anatumia na familia, anatumia na watoto. Lakini bwege aliyokuwa mbaya, bwege asiyojitambua, mtoto anaishi kwa baba yake na mama yake, ye kazi yake nitumie vocha, nitumie vitafunio. Hasa unkutumie la vitafunio kabla ya kunijua ulikuwa unakunywa chai na nini nyumbani kwenu? Lazima tupambane wanaume. Yaani kikwazo kikubwa cha mafanikio yetu sisi wanawake, leo ndani ya daladala unakutana na mwanamke ndani ya daladala, umemsalimia kidogo, unatoingiza mkono mfukoni, konda kata mbili. Sasa mimi na kata mbili, huyu alivyoingia ndani ya daladala alikuwa anajua mimi nitamlipia. Yaani mpaka kaingia ndani ya daladala mwenyewe ana uhakika na safari sehemu fulani inaenda, nauli anayo. We ujasiri wa kutoa nauli ya watu wawili umeupata wapi? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo wanaume tuangalie. Haya mambo madogo tu. Unaweza ukajifikiria ukitoka chuo, pengine wapo hapa watu. Akija chuo analipa nauli, muda wa kurudi analipa nauli, alafu baada ya masomo unapigwa block ya nguvu, hapatikani. Kila ukienda nyumbani kwao, bwana yatukutaki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Huyo.